Kwa mara ya kwanza tangu lianze sakata la mwimbaji Ibraah kutaka kujiondoa kwenye lebo ya Konde Gang, CEO na mwanzilishi wa Konde Gang, star wa Bongo Flava, Harmonize amejirekodi video fupi akieleza sakata hilo na kukiri kwamba hajamdai Ibraah kiasi cha shilingi bilioni 1 kama alivyodai. Namnukuu, nikiri kwamba mdogo wangu alinitumia meseji na kuniomba kwamba anataka kutoka kwenye lebo na kwenda kujitegemea, nami nilimjibu moja kwa moja kwamba nakutakia kila la heri, kaa chini na viongozi wa Konde Gang, soma mkataba wako, muone mnafanyaje. Mkataba unaosema endapo atataka kuvunja mkataba na kumiliki nyimbo zote hata zile alizofanya na mimi ili ziwe zake milele, ziwe zinaingiza kwake, inatakiwa alipe hicho kiasi cha pesa kilichotajwa miaka 4 iliyopita. Hayo ndiyo yalikuwa mazungumzo. Sijui nini kimetokea kwake. Baadaye akaja kusema kwenye mitandao yake kwamba nimemdai kiasi cha shilingi bilioni 1. Nikiri kwamba sijamdai kiasi cha bilioni 1 na nisingependa pesa yangu tena ije kunichafua mwenyewe. Namtakia kila la heri. Kuanzia sasa yeye ni msanii anayejitegemea. Promoters mkiwa na show, muiteni apate riziki asaidie familia yake. Kuhusu kauli yake ya kusema kwamba nilimuita chumbani, kwamba nimemwambia amtoe mama yake mzazi, inahuzunisha sana. Sina namna, mtoto akiunyea mkono huwezi kuukata. Nimemwachia Mungu, nimemsamehe na namuombea. Sikitaji msamaha wowote kutoka kwake. Akiona kuna tija sawa, akiona kuna haja ya kuomba msamaha watu waliosikia maneno hayo ni sawa, lakini anayestahili kuombwa msamaha zaidi ni Mwenyezi Mungu, amesema Konde.
Mambo vipi? This is Konde Boy Jeshi, the CEO of Konde Gang. Niko hapa kwa address hili jambo linalohusu mdogo wangu Chinga. Kwanza kabisa nikiri kwamba mdogo wangu alinitumia message na kuniomba kwamba anataka kutoka kwenye lebo akawa independent artist. Nami nilimjibu straight kwamba mdogo wangu, I wish you all the best. I got you back all the time as usual. Kaa chini na viongozi wa Konde Gang, radio contacts, mfano lize, muone mnafanyaje. Yeah, contract inasema endapo atataka kuterminate na ku-own master, kununua, ku-own master. Nikisema master namaanisha catalog, the whole entire catalog, nyimbo zote hata zile ambazo amezifanya mimi, ili ziwe za kwake lifetime, ndio zinaingiza pesa kwake lifetime, inatakiwa alipie kuzinunua hicho kiasi cha pesa kilichotajwa kwenye mkataba ambao mdogo wangu alisign 4 years ago na kampuni ya Konde Music. Hayo ndio ilikuwa ni mazungumzo na yeah. Lakini sijui nini kimetokea kwake baadaye, akaja kusema on his social media kwamba nimemdai kiasi cha bilioni 1. Nikiri kwamba sijamdai kiasi cha bilioni 1 na nisingependa pesa yangu tena ije kunichafua mwenyewe. So I did my best. I wish him all the best. Nampenda sana, msupporteni sana. He's an independent artist from now on. Nikiwa naongea promoters, mkiwa na show mwiteni, fanye pate risk, aisaidie familia yake. Even though lengo tupate risk wote kama ilivyo mwanzo, as you know, ni biashara na tulikuwa tukijitahidi kwa uwezo wetu kuwekeza, ili kukuza career ya msanii ambayo itakuwa ni lifetime na kuchange maisha yake. So far tumshukuru Mungu kwa support yetu, tumeweza kufanikisha kuwaletea superstars kadhaa ikiwemo Chinga, kina Angela, Killy Cheed walikuwa kina Country Boy, na wao wote walivyoondoka hakuja kuwa na matatizo yote, na wote wana own master zao na yeah, for good and for peace. Hamna mtu yote mwenye malalamiko ya kudaiwa. So that's how we live, live by lifting each other. Lakini pia speaking of Basata, nilipata mwito na niliomba management yangu niwakilishe, nataka kujua issue ni nini, kwa sababu sikutegemea, na kwa sababu mazungumzo aliyozungumza naye na Bwana Chinga sikutegemea kama angeweza kufika Basata, baraza letu la sanaa la usuluhishi. So niliomba management yangu niwakilishe, izungumze na viongozi wa Basata kuona wanapataje mwafaka, lakini wakaniambia walioniambia. So far nisingeweza kuyashare sasa hivi.